Aha, tuendelee basi na taarifa zetu. Pacha wangu, kuna safari ambayo ulikuwa unaanza.
Aha, wewe endelea na taarifa.
Aya, wacha mimi niendelee. Mtazamaji, wazee huko Lamu wameweza kukabiliana kuweka uwiano baina ya jamii zinazoishi eneo hilo kwa minajili ya kuleta amani. Hayo yanajiri baada ya mkutano kati ya wakazi na asasi za kiusalama, lengo likiwa ni kumaliza mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo hilo. Kadhalika, wakuu wa usalama wametoa onyo kwa wachache wanaochangia uhalifu, wakisema kuna operesheni ya kuwalenga wote na kuwatia mbaroni. Tumpate mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, Kevin Mutai, na maelezo zaidi.
Kauli mbiu iliyotokana na mkutano huu ni kuweka mshikamano, wakazi kutoka maeneo tofauti ya Lamu wakiapa kushirikiana na idara ya usalama ili kuleta uwiano na kukabiliana na uhalifu, hasa ugaidi. Kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, wengi wakiathirika kiasi cha kuacha makao yao na kutorokea maeneo mengine.
Sisi dini yatufundisha kuishi na jirani, dini yatufundisha kumpenda mwenzako, dini yatufundisha kukaa kwa wema. Kwa hivyo yeye mafundisho yetu ya dini, hata sisi wakati tukigawanya nyama wakati wa mfungo tatu tukitinda, huwapa wale Waislamu na sio Waislamu. Kwa hivyo sisi hushare kwa kila mtu ambaye tuko karibu naye, hatuna vita na wengine. Na wale wachache wenye kutaka kuharibu hawa hawakosekani, hata katika malaika pia kuna ibilisi. Kwa hivyo sisi twasema wale ambao ni mabalozi wema, tutahakikisha tumeweka juu bendera ya amani.
Jambo lingine ni kuhusu ulanguzi wa mihadarati, swala linalosemekana kuchangia pakubwa kudorora kwa usalama. Onyo kali limetolewa kwa wanaoendesha biashara hiyo kuwa chuma chao kimotoni.
Vijana wetu tutawaketisha chini na kushauriana na wao, tutawaelekeza kwa njia nyofu, wataacha, tutawashauri waache mambo ya mahadarati, ulevi wa aina yoyote na hata mengi ambayo yanazorotesha usalama na amani.
Eneo hilo limekuwa na tatizo la mashambulizi kutoka kwa magaidi na kuleta hofu, ila tu sasa wakuu wa usalama wanasema wako mbioni kuwahakikishia wawekezaji utulivu. Jimbo la Lamu lina vivutio vya kuridhisha watalii zaidi. Aidha, bandari ya Lamu pia ni rasilimali inayonuiwa kuinua eneo hilo kiuchumi.
Afisa wa usalama katika eneo hili la Pwani, tutahakikisha kwamba tuna utulivu. County Security Team iko hapa, Regional Security Team iko hapa, na tumekaa hapa kwa muda wa wiki 2 sasa tukijaribu kuangazia na kusaidiana kuona ni vipi tutatekeleza yale ambayo tumekubaliana. Kwa hivyo kazi itaendelea kutendeka na tunahakikishia wananchi wa eneo hili kwamba usalama wa Lamu ni muhimu sana kwetu, na pia tutashirikiana nao tuhakikishe kwamba tumerejesha amani na tumerejesha usalama katika eneo hili.
Wanasiasa wanaochangia ghasia pia wako kwenye darubini. Mkutano wa aina hii utakuwa unafanywa kila baada ya miezi 3. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.